TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imefanya yafuatayo: imefanya semina 55, mikutano ya hadhara 58, klabu 85 za wapinga rushwa katika shule za msingi, vyuo, shule za sekondari na vyuo zimeelimishwa na kuimarishwa. Pia ofisi iliweza kushiriki kwenye maonyesho 11 ambayo yalifanyika katika wilaya zote zilizoko katika mkoa wa Ruvuma. Lakini pia TAKUKURU Ruvuma imeweza kutoa elimu kwa wananchi kupitia vipindi vya redio 6. TAKUKURU pia katika kipindi hicho imeweza kufuatilia miradi ya maendeleo 8 inayohusu ujenzi wa miundombinu ya afya, elimu na maji yenye thamani ya shilingi bilioni 8 milioni 502 laki 3 na 92 na 189 na senti 17. Aidha, baadhi ya miradi hiyo ilikuwa na viashiria vya ubadhirifu na mapungufu mengine. Hivyo uchunguzi wa matumizi ya fedha ya miradi hiyo umeanzishwa ili kubaini ni kiasi gani cha fedha hakikutumika katika miradi husika. Mikakati ya TAKUKURU mkoa wa Ruvuma katika kumaliza kero kwa wananchi hasa katika maeneo yanayoongoza kwa kulalamikiwa. TAKUKURU mkoa wa Ruvuma itaendelea kufanya mambo yafuatayo ili kutatua kero kwa wananchi hasa katika maeneo yanayoongoza kwa kulalamikiwa. Kuendelea kufuatilia miradi ya maendeleo, kuona kama fedha zinazotolewa zinatumika ipasavyo. Kuendelea kufanya tafiti ndogo katika idara mbalimbali za umma zinazolalamikiwa ili kubaini mianya ya rushwa na kupendekeza njia madhubuti ya kuziba mianya hiyo kwa manufaa ya wananchi. Kufanya warsha zinazohusisha wadau mbalimbali na idara zinazolalamikiwa ili kuweka mikakati ya pamoja ya kuziba na kuiondoa mianya hiyo. Kuendelea kufanya uchunguzi wa weledi ili kuhakikisha malalamiko yote yanachunguzwa ipasavyo, watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Kuendelea kujenga mahusiano madhubuti na wadau mbalimbali ili kuhakikisha wanashiriki kikamilifu na kwa dhati katika mapambano dhidi ya rushwa. Kuendelea kuelimisha wananchi katika ngazi mbalimbali juu ya madhara ya rushwa ili waichukie. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inaendelea kutoa shukrani za dhati kwa wadau wote kwa ushirikiano wanaotupatia, na tunaendelea kuwaasa wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma kuendelea kushirikiana na TAKUKURU katika mapambano haya kwa kukataa kujihusisha na vitendo vya rushwa, kukemea vitendo vya rushwa, kutoa taarifa.